Kwako Pastor G, wakati unaandaa tukio hili kwa ujumla, kitu gani kilikushawishi hasa kumwalika mkuu wa mkoa wa Dodoma?
Biblia inasema tuheshimu mamlaka ambazo Mungu ameziweka chini ya mbingu. Kwa kila kiongozi ambaye tunamuona ni Mungu amemchagua. Kwa hiyo hata kwetu sisi mama yetu mkuu wa mkoa Mama Mary ni Mungu tunaamini Mama Rosemary ni Mungu amemchagua, na kwa sababu hiyo tuna jukumu kama viongozi wa kiroho kumwombea na kushirikiana naye, kwa sababu tunaamini hatuwezi kufanya chochote, kuna mamlaka Mungu ameziweka za kibinadamu chini yao. Kwa hiyo kwa sababu hiyo yeye kuungana pamoja nasi tunaunganisha nguvu pamoja na Mungu anasikia maombi yetu. Yes.
Sasa mkuu wa mkoa, serikali kama serikali inashirikiana vipi na kanisa kuhakikisha kwamba shughuli za kimaendeleo zinaenda, lakini pia swala la utulivu wa amani katika nchi yetu ya Tanzania, hasa mkoa wetu wa Dodoma lipo vile vile?
Kimsingi kama unavyofahamu, nchi yetu tunasema haina dini, lakini watu wake sisi wote tuna dini. Hiyo peke yake inatosha kutuunganisha sisi kama viongozi wa serikali, lakini kuipatanisha serikali na huyu Mungu tunayemwamini, lakini pia serikali yetu pamoja na waumini au waamini mbalimbali. Kwa mimi nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuru sana viongozi wengi wa dini ambao kwa namna moja au nyingine nyakati zote wameshirikiana na serikali katika jambo kubwa la msingi la amani ya nchi yetu. Tunapoona amani hii haiji kwa bahati mbaya. Sisi tunazungumza amani, lakini wenzetu wanapiga magoti kwa Mungu kila siku kuomba Mungu atupe amani. Lakini la pili ni shughuli za maendeleo. Najua wakati fulani kama kiongozi wa serikali unaweza ukaongea ukaambia watu juu ya jambo fulani, lakini jambo lile lile likiongelewa kwa lugha nyingine na kiongozi wa dini, lazima hapo hakutakuwa na mafanikio. Lakini tunapoongea lugha moja serikali na viongozi wa dini, wale waumini wanapata nguvu ambao sisi kwetu ni wananchi, ya kuona hili jambo kumbe ni jambo la kimkakati, ni maana hata viongozi wetu wa dini wameliongea. Maendeleo unayoona hapa kwenye nchi yetu yana mchango mkubwa sana wa serikali, lakini yana mchango mkubwa sana wa viongozi wa dini.